MKUUwa Mkoa wa Singida Daktari Binilith Mahenge amewataka watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida kusimamia ipasavyo vyanzo vya mapato vilivyopo kwenye maeneo yao ili kutovipoteza na kufanya makusanyo yaongezeke. Mahenge alitoa agizo hilo leo kwenye mkutano wa Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi mkoani Singida akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea halmashauri zote katika mkoa huo na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Dkt. Mahenge amesema anataka viongozi hao hasa watendaji kujua kuwa kupata mapato kunafanywa na umoja na mshikamano baina ya wakuu wa idara, mkurugenzi bila kuwasahau madiwani. Dkt. Mahenge amewataka madiwani kufuatilia kwa karibu ukusanyaji wa mapato ili wanapoingia kwenye baraza wajue mapato halisi yaliyotokana na kata zao. Dkt. Mahenge ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Ikungi kwa kuendelea kupata hati safi na kuahidi kuipa ushirikiano ili mapato yaongezeke zaidi.
Nikushukuru sana mwenyekiti na wajumbe wote wa baraza la madiwani kwa kuturuhusu kwa kushiriki mimi na katibu tawala kwenye kikao hiki, sababu hivi ni vikao vyenu. Ukienda bungeni huwa wanatengua sheria ili wageni waingie. Kwa na ninyi mlikubaliana kwamba leo tuweze kushiriki, tunawashukuru sana. Lakini jambo lingine nataka nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana halmashauri hii ya Ikungi. Nimekaa pale ofisini nadhani sasa na wiki mbili, katika vitabu vyangu, katika taarifa zote ambazo nimepewa, Ikungi mnafanya kazi nzuri kiukweli. Hata kwenye ajenda ya mapato mmeshavuka ile 80% ambayo tuliweka kwamba angalau kila halmashauri hawa wana 82. Na wapongezeni sana, na ndio maana mnapata hati safi mfululizo. Hongereni sana. Na ukweli mimi na mwenzangu ndio tunaanza, hatuwezi kuwa na mambo mengi ya kuanza kukosoa kwa sababu hatujafanya kazi tukafanya kwa pamoja tukayaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo nidhani nianze kwa kuwapongeza kwa kazi hii nzuri ambayo mnafanya. Lakini mpongeze kipekee Mheshimiwa mbunge kwa kushiriki kwenye vikao hivi. Pengine wale ambao hawafahamu, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na bahati kuja hapa Singida. Nakuja kwenye mkoa ambapo viongozi wengi nawafahamu. Tutasimamia mapato kwamba kila halmashauri ikusanye mapato vizuri. Ninyi mmefanya vizuri, mlifanya projections za 1.5 billion, mmekusanya 1.2 something billion ambao mmekwenda 82%. Ni jambo zuri, pigeni makofi. Lakini tunataka sasa hivi kwa vyanzo vile tulivyo navyo hivi ambavyo mnavyo hapa hivi ambavyo mnavyo hivi, tujiulize kama kweli tumevisimamia 100%, kama ni mnada unaleta kweli mapato yanayostahili, hakuna kuchopoka chopoka mapato pale, usimamizi wake ukoje? Tunataka tukusanye mapato kwa kiwango cha juu, na mimi naamini Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, kwa mwaka ujao mtakuwa mmetoka kwenye 1.5 mmeenda kwenye bilioni 2 na kuendelea. Hiyo ndio estimate zetu ili tukusanye zaidi hapo. Kwenye swala la mapato, kwa kweli mimi na katibu tawala tutalisimamia kwa karibu, na nimetoa maelekezo kwa wakurugenzi kwamba hivi vyanzo hivi kila idara wapitie na waseme kinachohusu wao ni kipi, kwa sababu tunamwachia mapato tunadhani ni mkurugenzi peke yake, lakini ukienda kwenye mnada kule, ule mnada wa mifugo kuna mganga mkuu wa mkoa wa mifugo, kwa lazima ajue pale anatuchangia namna gani kwenye kusimamia mapato wakati wa kukusanya mapato kwenye mifugo kule kwenye mnada. Lakini huyu mganga mkuu wa mifugo ndiye anayetakiwa kuwa na ratiba ya kuchanja ng'ombe, ajue kwamba akichanja ng'ombe wengi ndio tunapata mapato makubwa zaidi. Kwa tusimwachie mtu mmoja kwamba mimi na afisa na nini peke yake, mkurugenzi afisa ni haitawezekana. Afisa biashara Ashiriki. Kwa mategemeo yangu ni kwamba mkuu wa idara ya kilimo au shughuli za uchumi wa mkoa atakuwa karibu na mkuu wa idara ya kilimo na shughuli za uchumi wa halmashauri. Wakishirikiana wale wawili tutapata mapato makubwa sana, au sio jamani? Ndio maana kama hawashirikiani, akiagiza rasi takwimu za kilimo, yule anakimbia kuagiza kwenye halmashauri, data hizo nazo yeye na za halmashauri zinakuwa tofauti, ni kwa sababu hawafanyi kazi pamoja. Kwa hiyo tunataka viongozi washirikiane. Kila chanzo hapa hakimbani mtu mmoja, kuna grupu la watu. Kwa wakurugenzi waainishe. Kwa mfano hapa kuna hiki other produce sales, nadhani ni mazao. Nani wanahusika kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kwenye kata, na ninyi waheshimiwa madiwani mtusaidie. Kama kuna mnada kwako ambao unatokea mara moja kwa mwezi, nenda kaangalie jinsi vijana kule wanavyokusanya mapato. Jana nimeenda katibu tawala kule Iramba. Kule Iramba serikali imejenga kabisa sehemu ya kuingiza mifugo ili waweze kuimonitor na kuhesabu vizuri. Lakini yule msimamizi wa mapato anafanyia nje kwenye open space, sababu anasema ameshawapanga askari wako wa kutosha wanaolinda mifugo isifanye isitoke. Tunamuuliza kwa nini eneo limetengwa tena limejengwa kwa fence ya mawe kabisa, wewe unaliacha? Maana yake ni kwamba anaweza kuwa anaingia dili yule askari mgambo. Kuna wale wanaolipia na kuna wale ambao wanakutana hapo wanapata hiyo hela baadaye. Kwa hiyo naomba tukasimamie mapato ya Mheshimiwa Diwani. Mimi na katibu tawala natamani na naamini inawezekana kwamba Ikungi inaweza kaongoza kitaifa. Mmeongoza kimkoa, wekeni malengo ya kuongoza kitaifa. Mkiongoza Ikungi, wakaongoza Mkalama, Singida, sijui na Iramba, mkoa utaongoza kwenye mapato. Inawezekana. Sisi tumekuja na ndugu yangu hapa, tumekuja kufanya kazi, hatukuja kwenye shughuli nyingine yoyote ya majungu. Ni kazi, kazi, kazi. Kwa nadhani hili ndio tutalifanya kwa juhudi zetu zote, lakini tutaangalia vile vile namna ya kuboresha vyanzo vingine vya mapato, kuviongeza. Lakini kubwa, mwenyekiti, hebu pitieni kimoja kimoja muone kama kinapata 100%. Inawezekana wananchi wanatoa, lakini zile fedha hazifiki kwenye mfuko wa serikali. Mara nyingi wanasingizia mtandao, wanasingizia post iliharibika. Kuna vitu a lot tusingependa kusikia haya. Kwa kila kitu kinawezekana. Yaliyo mengi kwenye mapungufu ya hizi hoja za CAG tunasababisha sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Kwa tukiamua kama nilivyosema mwanzoni kubadilika na kufanya vizuri, hizi hoja zitapungua sana na pengine hazitakuwepo kabisa. Kwa hiyo tupo tutashiriki hapa kikao kuangalia jinsi hoja zilivyojibiwa, lakini maelekezo yangu ni kwamba tupunguze, kusitokee tena hoja hizi baadaye. Yako maneno mengi yametolewa hapa nilipokuwa Dodoma, wewe unajua yule mkaguzi sijui na nini na nini, lakini ndio hivyo ndio imetoka. Ndio ameandika hivyo hoja, tunaumia ni sisi mkoa. Uongo kweli? Sawa, sijui alikuwa anahitaji kitu gani, sijui zawadi gani. Sasa hayo ukweli ni kwamba amejibu point kama kuna hoja fulani. Kwa sisi tufanye kazi ili hizi hoja zisizalishwe. Lakini nawapongezeni sana kwa namna ambavyo mmezipitia hoja zenu na kuzipunguza kama zimebaki 4 nadhani ambazo bado zinafanywa kazi. Hongereni sana kwa kazi nzuri na naamini mtafanya kazi vizuri.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio